Kwani lenyewe shilingi ngapi? Unaelewa? Yani tunaishi nalo, yani unasikia?
Nalo
Kwa hiyo kwenye hali ya mchezo kiufundi kuna vitu vingi unaweza ukawa unahisi havitakuwa vimeenda sawa on paper. Lakini kwanza ni timu ya Tanzania, kwa hiyo tunawatakia kila la heri, tunawaombea dua. Hawa si Yanga, hawa si Simba. Kwa hivyo najua watu wa Simba na wa Yanga na wa Azam watakuwa nao pamoja. Tumeona namna walivyo struggle kufika kule. Yes, kuna sehemu wamefanya uzembe, lakini yes, ni ndo mara yao ya kwanza. Yawezekana kuna kimuhemuhe kimetokea, lakini uwanjani naamini kutakuwa kuna 60% za kiufundi ambazo tunaweza tukasema watakuwa wameanza na mguu mbaya, lakini 40% zingine mimi naamini Mbongo anaweza kukufanyia kitu mwenyewe ukaja kujikuta umeshangaa.
Wabongo wabishi.
Wabongo wabishi.
Dua tu.
Dua, dua nyingi.
Zetu dua.
Yes.
Ndo hivyo hata hivi hapo mwanangu hapa. Bwana ye niko mbali hivi Ubungo ananiambia dua. Mwanangu Lakers hapa nikaona dua mbona kama zinakuwa nyingi sana.
Nyingi sana, dua nyingi.
Dua nyingi sana ndo zenu.
Lakini dua mwisho limeitika alhamdulillah kwa wakati.
Umefika kwa wakati.
Exactly, yeah.
Dua basi biashara dua.
Biashara dua.
Na sisi sasa kwa tutaomba dua kwa wa Nigeria kwa Riverside.
Kwa Riverside kama ulivyosema.
Sasa hivi ni Rivers. Mkiwafunga itakuwa Riverside.
Sawa.
Rivers United.
Gonza, kwa chochote ambacho unachoanza nacho wenyewe tunasemaga lazima uanze na dua kwa imani zote.
Hebu tuanzie hapo kwanza.
Chochote unachotaka kukifanya lazima utangulize dua, mengine yatafuata. Ushafahamu? Kwa maana sisi tuna mchezo wetu Jumapili especially, lazima tuanze na dua. Tusitegemee eti kwamba dua tu ndio itashinda, hapana. Dua kwanza, muombe Mungu, mengine yote ataenda.
Kikubwa dua.
Kikubwa dua. For the first ndio narudia tena pale pale Goza.
Timu yako wewe unaonaje maandalizi?
Nisikilize kwa makini, nasema kwamba dua.
Tumecheza cheza na Makuburi FC pale sijui nani.
Mna kusema unakosea, hapana.
Tukapiga piga hapo.
Cha kwanza dua, dua, dua ni muhimu sana. Dua, dua. Yaani popote unapotaka kuanza jambo, official dua, mengine atafuata.
Tushaomba baya na zuri kwa sababu kuna watu wa Simba pale wanapiga baya na zuri.
Ehe.
Zote dua hizo.
Ndio.
Kwa hiyo zinachanganyikana, msimchanganye kabisa sababu